Kwa kina tukio hilo, huku kaimu kamanda wa polisi mkoani humo akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mwenzetu amekutwa amefariki humu ndani, ila kwa nje kulikuwa na kufuri. Inaonekana kuna uhalifu umetendeka, ila tumekagua viungo vyote vipo, lakini mwili umeharibika sana. Kwa serikali ifuatilie huyu mtu ambaye amefanya huu uhalifu. Haya ni mambo ambayo yanatokea sana, yanaweza kawa yanatokea kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Watu wanaweza kutumia hii fursa kutuonea sisi.
Kwa haraka haraka uchunguzi unaendelea, lakini daktari alipofanya uchunguzi wake wa awali pale hakuweza kubaini kwamba marehemu labda alikuwa na majeraha au viungo vyake, baadhi ya viungo havipo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuweza kubaini nini ambacho kimepelekea labda kifo chake.
Amina Mbwambo, EATV, Shinyanga.
Asante Amina Mbwambo, na tutoe pole kwa waliokumbwa na msiba huo, lakini pia endelea kutuandikia maoni kupitia taarifa hiyo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitakuwa nikiendelea kusoma maoni yako. Tuangazie kwenye tasnia ya habari ambapo bodi ya ithibati ya waandishi wa